Hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ninayo ripoti kutoka kwa mbunge wa Sengerema Mheshimiwa Hamis Tabasamu, ambapo ameiomba serikali kumfikisha mahakamani mkandarasi aliyeshindwa kumaliza mradi wa ujenzi wa soko la Chifufu Sengerema. Mheshimiwa Tabasamu amesema mkandarasi huyo alipewa mradi huo toka mwaka jana mwezi Mei, lakini mpaka leo mradi huo bado hujakamilika na mkandarasi ameshakula milioni 90 na kazi iliyobakia ni ya milioni 30 ambayo fedha hiyo haiwezi kumaliza mradi huo. Hii hapa ripoti kamili, Mheshimiwa Hamis Tabasamu akizungumza na waandishi wa habari.
Mkandarasi alipewa kazi hiyo toka mwaka jana mwezi wa 5, lakini mpaka leo hii ile kazi bado haijakamilika na mkandarasi ameshachukua milioni 90. Kazi iliyobakia ni milioni 30 ambayo haiwezi kumaliza kazi hiyo. Waziri kajibu kwamba kandarasi yule amenyang'anywa kazi, lakini haitoshelezi tu kunyang'anywa kazi. Kandarasi yule anatakiwa kupelekwa kotini na kurudisha zile pesa za serikali, kwa sababu ameiba pesa za umma, kwa sababu wananchi wa kata ya Chifufu, lile soko ni tegemeo kubwa kwa wananchi wa kata ya Chifufu kama sehemu ya pato lao la kila siku. Lakini pia kwa uchumi wa jimbo la Sengerema, halmashauri ya wilaya Sengerema inategemea kama mlango wa mapato ya halmashauri. Kutokukamilika kwa wakati jengo lile ni kwamba tayari limeshatupotezea soko, limeshatupotezea fedha, uchumi wa jimbo la Sengerema. Lakini sio soko hilo tu, tuna soko jingine Buchosa. Lile soko la Buchosa kule liko katika eneo la Nyakalilo katika jimbo la Buchosa katika wilaya Sengerema. Hali kadhalika soko lile halijakamilika kama ilivyo soko hili la Chifufu. Lakini pia tulikuwa tunaiomba serikali, pamoja na masoko haya kukamilika, tunahitaji kutengenezewa masoko makubwa kwa ajili ya uchumi wetu sisi. Kwa tumezungumza na waziri wa mifugo na uvuvi, atakuja na wataalamu wake kuja kuangalia, kuona namna gani watatengeneza lile soko la Chifufu. Kwa hiyo tuweze kuwa na soko la kwetu sisi kama Kirumba Mwanza, na wale watu wa Buchosa waweze kuwa na soko pale Nyakalilo kama lilivyo soko la Kirumba. Kwa hiyo kuzuia masoko haya yasifanye kazi ni kosa kwa wananchi wa wilaya Sengerema. Hili waandishi nilikuwa nataka kuwaeleza, na tumekubaliana na waziri hili jambo linafanywa kazi. Lakini katika hii engo ya Wizara ya Mifugo tunayo mabwawa ambayo mabwawa haya yamepasuka, yana zaidi ya miaka 10. Haya mabwawa yanahitaji kuzibwa. Kilichotokea hapa, wizara wanadai kwamba watatengeneza mabwawa mawili, bwawa moja ambalo liko katika kata ya Sima na bwawa la pili liko katika kata ya Buzilasoga katika mji wa katika kata ya Buzilasoga katika kijiji kinaitwa Igaka. Haya mabwawa peke yake yametengewa shilingi milioni 310 ambayo yalipasuka, yanakwenda kuzibwa kwa gharama hizi. Sisi wananchi wa Sengerema tunaona pesa zilizotengwa kwa ajili ya mabwawa haya ni nyingi. Huwezi kuwa na mabwawa 9 ukatengeneza mabwawa mawili, wakati yale mabwawa mengine yaliyobakia 7 ni hitajio kubwa la wananchi wa maeneo hayo kwa mifugo yao. Isitoshe, mwaka huu hali ya hewa sio nzuri. Kwa kutokana na hali ya hewa kutokuwa nzuri, tunategemea kwamba mabwawa haya yakizibwa mapema, mvua zitakazonyesha hizi ndogo zitaweza kuhifadhi maji yale kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kuhudumia mifugo yetu pamoja na wananchi ambao wanatumia kwa matumizi mengine. Haya mabwawa ni bwawa la Bitoto. Hili bwawa linatoka mwaka 2013 limepasuka na kuna mifugo mingi pale katika mji wa Bitoto. Linatumika kwa ajili ya kata. Kuna bwawa la pili, hili ni bwawa liko Nyanchenche, linatumika katika kata nzima ya Kagunga. Wananchi wa maeneo hayo wanalitumia sana lile bwawa, na bwawa lile limepasuka ambalo linatakiwa kurekebishwa. Lakini kuna bwawa la tatu, bwawa la Kishinda, na lenyewe liko katika hali hiyo. Kuna bwawa la nne la Kasungamile, na lenyewe limepasuka, linahitaji kuzibwa. Kuna bwawa la tano la Ibondo linahitaji kuzibwa, leo lina miaka karibu 15. Tuna bwawa la sita la Nyamizeze, hili bwawa na lenyewe limepasuka, linahitaji kuzibwa. Lakini tuna bwawa jingine ambalo liko bwawa la saba ambalo liko katika kata ya Buzilasoga, kijiji cha Buzilasoga, na lenyewe ni tatizo kubwa.
Sasa haya mabwawa yako mabwawa mengi na mengine yanahitaji kusafishwa kama bwawa la Nyampande ambalo lile bwawa limejaa uchafu, linatakiwa kusafishwa kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini swala la barabara, mmesikia nimeuliza swali la barabara ya Kahama Nyang'hwale Mwanza. Hii barabara iko katika ilani na leo imeingia katika ilani ya tatu inazungumziwa. Lakini katika makubaliano ya mgodi wa Twiga, barabara hii hawa watu wa Bulyanhulu na serikali waliingia mkataba na serikali na 16%. Katika makubaliano hayo ni kutengeneza barabara ya kutokea Kakola kuja Nyang'hwale kuja Mwanza. Sasa tunasikia barabara hii imebadilishwa. Hii barabara ionekane kwamba inatokea Kakola kwenda Kahama. Kwa hiyo utaratibu uliotumika pale sio sawa, kwa sababu kwenye makubaliano ya kwanza yalikuwa yanaonyesha hapo. Kwa hiyo waliobadilisha barabara ile hawajakubaliana na watu wa Shinyanga ambao wametumia kubadilisha matumizi ya barabara hiyo. Watu wa Geita hawajaulizwa na watu wa Sengerema hawajaulizwa. Hili limetuletea shida. Lakini kuna barabara ya Ngoma Sengerema. Hii barabara iko katika ilani, inatakiwa kufanywa usanifu ili ipatikane, itafutwe pesa kwa ajili ya kujenga barabara ya lami. Kule tuna mgodi mkubwa wa Nyanzaga zaidi ya bilioni 730 ujenzi wake unakwenda kufanyika. Sasa kutokufanya kazi ya usanifu katika kipindi hiki, na sisi tunaona muda unakwisha wa ilani ya uchaguzi, hili najua ni tatizo. Lakini tuna barabara ya Kamanga Sengerema ambayo ni kilomita 32. Kilomita 2 zimeshajengwa mpaka Sengerema hospitali. Kwa zimebakia kilomita kama 32. Sasa hili na lenyewe limekuwa ni tatizo. Barabara imefanyia usanifu muda mrefu lakini haijatengewa pesa, na leo mmesikia majibu ya serikali kwamba wanatafutia pesa. Sisi tunaona wananchi wa Sengerema kama hatujatendewa haki, lakini pia tunaishukuru serikali kwamba katika barabara zilizofanyiwa usanifu, barabara ya Sengerema Nyihunge kilomita 54.7 inajengwa na mkandarasi yupo. Sasa ndio tulikuwa tunasema kwa nini wasingekuwa wameiweka katika package moja tukajenga ile barabara. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya barabara hiyo, ametusaidia na tunamshukuru na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Najua nchi ni kubwa na kuna maeneo mengi, lakini basi vipaumbele. Sengerema, kutoka Sengerema kwenda Mwanza ni kilomita 32. Ni kipande kidogo sana. Ukizunguka kipande kilichowekewa lami, kipande cha Sengerema Usagara kwenda Mwanza ni kilomita 62. Lakini kama barabara hii itajengwa, barabara hii ya Kamanga Sengerema ni kilomita 32. Ni mwendo wa kutoka Sengerema kwenda Mwanza ni mwendo wa dakika 15 kama barabara ile ingekuwa imejengwa lami. Lakini leo tunajitahidi kutembea kwa masaa mawili mpaka matatu kuzunguka kule, kuzunguka Busisi. Kwa hii ndio tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie katika jambo hili.